Jina langu Azama Saidi, mama marehemu.
Kifo cha marehemu kilimkutaje?
Kilimkuta pale alidondoka chini kwenye mwembe.
Kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani mpaka
Ilitokea kusi la upepo, akahitaji, alafu tena kaja umeme wa radi, macho akatoa pamoja na meno akawa nje, akatoka udende. Tukaanza kumnyanyua kumpeleka ndani, kaja ndani macho akafumba na mdomo akafumba moja kwa moja, tujaangalia tena.
Alikuwa anafanya nini hapo alipokuwa ame
Alikuwa ni yeye ni mtu mzito, tumbo kapanda maghafla, mwili ukawa joto sana, ukaja ukapungua joto, kazima moja kwa moja. Basi mengi zaidi sina. Ni mara ya kwanza imetokea, haijawahi kutokea.
Na mimba ilikuwa na muda gani?
Mimba ilikuwa miezi 4 na nusu.
Ana watoto kabla ya hiyo mimba aliyokuwa amebeba?
Ana watoto watatu.
Kwa marehemu ameacha watoto watatu. Mume je?
Mume yupo.
Kwa alianguka hapo.
Yeah.
Alikuwa anapunga tu upepo.
Alikuja kukusanya kiti kilikuwepo hapa na hapa. Alitaka atoe kiti apeleke jikoni mule kaanza kupika.
Alikuwa anataka atoe kiti?
Aenda kaanza kupika, mpaka kalala usingizi. Bahati nzuri kiti hajakinyanyua na kuanza kuanguka, kaanguka hivi.
Ndio.
Mdomo kaanza kufumba, mdomo kawa wazi na macho kawa wazi, kalegeza.
Wakati huo ndio radi imepiga huo.
Imepiga. Mimi sasa niko kule nyumbani nikashangaa. Huyu mtoto kaanguka kuhusu nini? Akaanza kukimbia mbio, namuita Tausi, Tausi. Namuona mtu kili nini? Nakuja hapa mtu kaanguka, na kaja nikamuinua shingo. Kamwona mtu kalegea kile kitu hasemi. Na kama kumchukua kitu kumuinua nikamweka hapa. Namuita Tausi kimya, Tausi kimya. Na kaanza kuchukua mkono wangu kumweka hapa. Roho haidundi, tumboni hakupigi mipigo ya moyo. Nikaona mtu kazima. Nakaanza kulegea tena, nakalaza maiti chini, nakaanza kukimbia mbio hadi kisimani. Kumuita bwana yake alikuwa anapasua kuni. Na kamwambia fanya haraka njoo, mzigo kwa kuaga yupo duniani. Mwanaume hajasikia, alibeba kuni, kaja katupa mzigo hapo, kuja hapa. Ananikuta mimi nikamshika tena kiumbe, nikamweka hapa. Naanza kulia, mtoto wangu hakuna, sina tena mtoto. Na bwana yake akaanza kufanyaje? Anaanza kulia. Nikamwambia tulia, usilie. Mvua inakuja sasa, tunyanyue tupeleke ndani. Wewe shika kichwani, mimi nashika miguuni. Tukaanza kumnyanyua kiumbe tukapeleka ndani.
Mimi naitwa Hassan Manuel Mpoto, nilikuwa mtoni, nikufika saa 2 asubuhi nikapata habari kama mtoto nyumbani, mtoto kafariki. Nikabidi niamue kurudi. Kufika hapa nyumbani, ananifahamisha mwenzangu mtoto kadondoka kwa msindo wa mambo ya rado. Na kumwangalia kiumbe nakuta hana dalili ya kirado. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko.
Kwa hiyo radi hiyo wakati inapiga wewe pia ulikuwa mtoni ulisikia pia?
Mimi mtoni siwezi kusikia kwa sababu ni kule ni mbali.
Matukio kama haya yalikuwa yalishawahi kutokea nyuma?
Hajatokea hata siku moja.
Kwa majina naitwa Ponsiana Mariosi, ni mkazi wa kijiji cha Michenga, kitongoji B. Nimepatiwa janga la upepo mnamo siku ya Jumanne majira ya saa 12 kasoro. Ulitokea upepo mkali na mvua pamoja na radi, kwa hiyo nyumba ilizuliwa upande mmoja kama mnavyoona. Hatukupata athari yoyote labda ya kuumizwa na nini, ila tu nyumba ilizuliwa. Kwa sasa jitihada zinazoendelea ndo kama hivi mnavyoona. Tumejitahidi kupata kidogo angalau uwezekano tunafanya ukarabati wa nini wa kuwezeka hapo, lakini kuna yani tuseme adha iliyokuwepo kwa upande wa uwezekaji, tumejaribu tu kupata Tumepata msaada tu pembeni, tukasema tujistiri kidogo, angalau tutafute baadaye turudishe.